Mtaani Kiganjo mjini Thika ndiko tukio hilo lilifanyika baada ya kile wakazi wanadai ni matokeo ya ugomvi wa kinyumbani baina ya mke na mume. George Njenga Chege mwenye umri wa miaka 40 alimdunga kisu mara kadhaa mkewe Joyce Wangare mwenye umri wa miaka 32. Alipoona dhoruba ya hasira yake imezidi, basi aliamua kujitoa uhai kwa kujidunga kisu. Mpango wake ulitibuka wakati majirani walivunja dirisha na kuingia chumbani.
Ikabidi tubomoa mabati. Saa kubomoa mabati, mwanaume kuona tumembomoa akajidunga kisu. Saa hiyo alikuwa amedunga bibi yake, alikuwa tayari amekufa. Mbeleni hakuwa amejidunga, alijidunga kwa vile alisikia tuko wengi na tunagonga mlango.
The husband had stabbed himself in the stomach, whom we have rescued to the hospital.
Wawili hao wanadaiwa kuwa na mizozo ya kinyumbani mara kwa mara iliyopelekea Wangare kuhamia Kiganjo kutoka Makongeni. Inadaiwa kuwa Chege aliwahi mtishia Wangare kumdunga kisu awali, jambo lililopelekea yeye kuzuiliwa kwa muda, ila sasa ametimiza tishio hilo.
This misunderstanding within the houses. They must report the same to the police officers. There is Nyumba Kumi within that area. We have to embrace community policing for solving matters within domestic violences.
Wangare amemwacha mtoto wa umri wa miaka 3 aliyeachwa chini ya utunzaji wa dadake. Chege anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Thika Level 5 kabla ya kufunguliwa mashtaka. Dana Ruse, QTV.